Asante, asante. Naomba tuketi. Asante sana Isiolo hoi. Isiolo hoi. Mumefika? Mumefika salama? Mumefika kwa jirani yenu? Isiolo mpo? Isiolo mpo? Mumefika kwa jirani yenu? Mumeona kwa jirani yenu? Mumefika hamjafika? Mumefika? Na mimi naona mmejipanga. Naona mmejipanga. Naona mmeamua. Mmeamua? Ati mmesema ni two term? Ati mnasemaje? Isiolo inasemaje? Isiolo inasemaje? Isiolo inasemaje? Wale wako Nairobi hawajasikia Isiolo mnasemaje? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Ala, kuna watu huko Nairobi walikuwa wanasema hapana Isiolo, hapana, iko baridi baridi. Ati walikuwa wanasema ati Isiolo iko baridi baridi. Kumbe ni fire. Hakuna baridi. Kumbe ni fire. Fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Ni two term si two term. Ni two term si two term. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Mumeamua ni two term ya William Ruto. Term ni mbili ya Rais William Ruto. Term ni mbili ya William Ruto. Wacha nione wale wanasema ni two term, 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 two term. Hey, ni fire kabisa. Bas, mimi naomba tuketi, wale wanaweza kuketi. Kwanza kabisa nawakaribisha, na mimi nilikuwa nimetumana jana nikasema wale ambao wako karibu tukutane masaa machache tuongee kidogo, kwa sababu nilitaka nyinyi majirani wangu wa Isiolo County, nilikuwa nataka mjue nyumbani kwa Deputy President. Ndio ile siku tutakuwa na wageni wengi, na Mungu akitujalia tutakuwa na wageni wengi hivi karibuni kutoka kila sehemu ya Kenya, kutoka Kwale, Mombasa, Busia, kila mahali. Mungu akitujalia hivi karibuni tutakuwa na wageni hapa. Na nikaona sio vizuri siku ile watu wageni nikasema majirani kwanza wajue kona zote, ndio ile wanakuja. Nyinyi ndio mtanisaidia kukaribisha wa. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma. Kwa sababu haiwezekani ati wageni, tukiwa na wageni wengi, hata kwako wewe ukiwa na wageni wengi unahitaji marafiki na unahitaji pia familia, unahitaji majirani wakusaidie kukaribisha wageni kwa sababu ni wengi. Kwa hivyo ndio nimesema hiyo siku kabla ifike niite majirani kwanza, nyinyi ndio mtanisaidia kukaribisha wageni. Wengine labda watatoka mbali wakikosa njia kidogo wafike huko pande, unawaambia sio pande hii, ni hapa, wacha niwaonyeshe, hata naweza kukupeleka najua hapo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana vile mmefika hapa. Jambo la pili niseme, najua hii kaunti yetu ya Isiolo hivi karibuni imekuwa na matatizo kidogo kidogo ya kisiasa. Na mimi hata kama sijaongea sana, nimekuwa mmoja wa wale wanajaribu ama kujaribu kuongea na viongozi wetu wote ili kaunti yetu ya Isiolo ikuwe na amani. Kwa sababu wakati viongozi wanaleta kisirani na vita na uchochezi, wananchi wataumia.
Kwa sababu mambo ya maendeleo itabaki nyuma ikiwa ni mambo ya siasa, mambo ya vita, mambo ya mvutano. Na ukizingatia sana sana sisi viongozi, kwa sababu tunajijali maslahi yetu, saa zingine ile vita unaona pale sio vita kwa manufaa ya wananchi, ni vita kwa manufaa ya viongozi. Na ndio tumesema hatutaki kabisa kaunti yetu ya Isiolo ama kaunti nyingine yoyote ile katika Jamhuri ya Kenya iwe na vita na iwe na mvutano, kwa sababu maendeleo yetu itarudi nyuma. Kama viongozi hawasikizani, itakuwa vigumu viongozi hao kusikizwa na serikali, kwa sababu hao ndio wanaenda kuwatetea kule. Lakini kama waongei kwa sauti moja, wamegawanyika mara mbili, mara tatu, mara nne, hao watu nguvu yao itakuwa kidogo, hawana nguvu ya kuomba miradi ya maendeleo kwa sababu hawako pamoja. Kwa hivyo mimi nawasihi wananchi, nawasihi kwa heshima. Mimi naona hali ya utulivu imeanza kurudi polepole. Na mimi nawasihi kwa sababu nyinyi pia wananchi ndio mnachochea wananchi, viongozi. Ndio unachochea ule kiongozi unapenda, oh, wachana na huyo, piga huyo, sukuma huyo, wachana na huyo. Sasa mimi nawasihi viongozi, ndugu zangu na dada zangu, nawaomba kwa heshima, tuvumiliane, tutafute namna ya kuishi kwa umoja, tutafute namna ya kungojea, kwa sababu wakati huko wa kuchagua viongozi wengine, kama ni wale wako tukitaka waendelee, kama ni wengine tukitaka kwa wingi tulete wengine, lakini hiyo wakati sio sasa. Wakati utafika, kweli si kweli? Si nyinyi mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama ni viongozi wataamua? Kuna kiongozi anaamua? Si wananchi? Si nyinyi ndio mnaajiri viongozi kwa kura yenu? Mnaajiri MCA, mnaajiri MP, mnaajiri governor na senator, mnaajiri mpaka rais kwa kura yenu. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nawasihi tujaribu kutafuta amani na uwiano, alafu tungojee wakati wa campaign. Hapo ikifika siku ya campaign, tutafanya siasa, tutachongoana mchongoano. Mwenye kushinda ndiye atakuwa kiongozi wetu. Mwenye hatapata siku hiyo angojee, Mungu atamjalia siku ingine atakuwa kiongozi. Kweli si kweli? Hakuna haja ya vita, kwa sababu kiti labda ni moja, lakini wale wanataka ni wengi. Mwenye atapata ni mmoja, akuwe kiongozi wetu sisi zote, waliomchagua na wasiomchagua. Na mwenye amekosa asikufe moyo, Mungu naye atamjalia katika siku ingine. Nasema hivi kwa sababu najua nyinyi mmejaribu sana wakazi wa Isiolo. Isiolo ni moja ya kaunti kama 5-6 ambazo ziko na mchanganyiko wa wananchi kutoka tabaka mbalimbali za taifa la Kenya. Pale Isiolo kuna mchanganyiko wa dini tofauti, kweli si kweli? Pale Isiolo kuna mchanganyiko wa ukoo ama makabila mbalimbali, kweli si kweli? Si Waborana wako pale? Si Waturkana wako pale? Si Sakuya wako pale? Si Wameru wako pale? Si Wagabra wako pale? Ni kweli si kweli? Si mpaka Wakikuyu wako pale town? Kwa hivyo hapo hii kaunti yetu ya Isiolo tusisukumwe, tusahau ya kwamba kaunti yetu ni kaunti ambayo inahitaji mshikamano, kwa sababu tuko dini na tuko makabila mbalimbali. Na wasihi kwa heshima, tafadhali, vile mmeendelea kuishi kwa amani, muendelee kuishi kwa amani. Na mimi na kiongozi wetu rais tutajaribu ili tuhakikishe kwamba tume Ubaguzi, tutafute njia ya kuleta uwiano, kuleta amani. Kura inakuja, na hiyo kura mwananchi ataamua ni viongozi gani anataka waendelee, ni viongozi gani wataangojea. Kwa hivyo mimi nawashukuru na waomba tu kwa hisani, kama mmoja wenu, na wasihi tusivuruge amani yetu ambayo tumeitafuta kwa miaka mingi, na nyinyi mumeishi kama ndugu na dada kwa miaka mingi. Hiyo undugu isiharibiwe kwa sababu ya siasa, na ni siasa ambaye labda hata wakati wake haujafika. Kwa hivyo mimi nimewaita hapa leo kuwaambia hiyo ujumbe. Ya pili niwaambie tunajaribu kusukuma maneno ya maendeleo yenu. Nilikuwa nimewaita pale Karen, wengine wenu mkakuja pale, na vile vile tukazungumzia mambo mengi, na ni vizuri niwaambie mahali tumefikisha mambo mengine na yale bado hajafanyika, tunaendelea kusukumana nayo yafanyike, kwa sababu ni haki yenu kupata maendeleo kutoka serikali ambayo ni serikali ya taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba hivi karibuni angetaka kutembea pale Isiolo. Sijui kama mmemkaribisha ama angojee. Rais akuje ama angojee? Rais atembee Isiolo, atusukumie maendeleo. Nimwambie akuje faster faster, nitafute diary yake nishongeze appointment ya Isiolo. Na hata kabla hajakuja nyinyi mtembelee pale Ikulu, niwafanyie hiyo maneno, mtembelee rais, alafu na yeye awatembelee, atuletee maendeleo. Na nikimuona nimwambie yeye ni rais wa two term. Yeye ni rais wa two term. Wacha nione wala anasema yeye ni rais wa two term jameni. Mimi nashangaa wale wanaongea huko kwa magazeti wanaongea wakiwa wapi? Ati ya Isiolo sijui nini. Kumbe ni uongo. Kumbe ni uongo. Ni uongo. Isiolo ni fire. Isiolo ni fire. Isiolo ni fire. Wacha nione wale wananituma na salamu kwa Rais William Ruto jameni. Bas, bas. Kwa hivyo wacha niseme ya kwamba unajua tumekuwa na serikali awamu 4 ambazo zimepita. Hii serikali ambayo inaongozwa na William tu wameongea mambo mengi ya kaso, lakini nataka niwaelezee serikali ambayo sasa imemaliza miaka 3 ndiyo serikali ya kwanza ambayo inaweza hesabu kazi, miradi ya serikali inaonekana na ambayo inahusu wakazi wa Isiolo na wakazi wa Northern Kenya kuliko serikali ingine yoyote ile. Kwa miaka mingi mnajua ya kwamba barabara imetoka Nairobi ikaenda Isiolo, kufika Isiolo ikaenda Marsabit mpaka Moyale. Ni kweli si kweli? Na hiyo ilijengwa wakati wa Mzee Kibaki kufika Merille pale, Uhuru Kenyatta akaipata pale akasongesha ikafika Moyale. Lakini tunajua ile sehemu ya Isiolo County hiyo barabara inapitia ni sehemu kidogo. Kuna sehemu ingine nyingi imebaki ambayo haina barabara nzuri. Wakati wa Kibaki kulikuwa na mpango wa kujenga barabara ya kuunganisha Isiolo na Wajir na Mandera, haikuwezekana. Wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na mpango kama huo, haikuwezekana. Lakini sasa imewezekana. Na kwa mara ya kwanza watu wa kaskazini mwa Kenya wataunganishwa na mji wa Nairobi kupitia Isiolo, kupitia barabara ambaye ni barabara ndefu zaidi kuwahi kutengenezwa na serikali moja. Kilomita 750 ya lami ambaye itagharimu bilioni 100 za Kenya, shilingi bilioni 100, ambaye itaunganisha Mandera na Wajir na Isiolo, ndio mtu akifika Isiolo ashike lami afike Nairobi. Hiyo barabara ujenzi unaendelea na tunataka ikamilike kabla ya 2027, tuwe tumemaliza hiyo barabara kabisa, tukuje tuifungue, tusiende kwa siasa kama hiyo barabara haijakamilika. We are working hard to deliver on that promise. 750 kilometers, 100 billion Kenya shillings, ambayo itaunganisha Mandera, mji wetu wa Mandera pale northeastern kabisa. Na mnajua hiyo barabara ambayo ni barabara ya rais, si itatoka pale Mandera, si itaingia Ramu, ikuja Gare, ikuja Elwak, ikuja Kotulo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Barabara itatoka Mandera, ikitoka Mandera inakuja Gare, Ramu, kutoka Ramu ikuja Gare, kutoka Gare ikuja Elwak, kutoka Elwak ikuje Kobo, kutoka Kobo ikuje Kotulo, kutoka Kotulo ikuje Tarbaj. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Kutoka Tarbaj ikuja Wajir, kutoka Wajir ikuja Samatar, kutoka Samatar ikuja Modogashe, kutoka Modogashe ikuja Garbatula, kutoka Garbatula ikuja Kulamawe, kutoka Kulamawe ingie Isiolo. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Sijui kama wamesikia hiyo barabara. Ati inatoka Mandera inakuja Ramu, inakuja Gare, inakuja Elwak, inakuja Kobo, inakuja Kotulo, inatoka Kotulo inakuja Tarbaj, inatoka Tarbaj inakuja Wajir, inatoka Wajir inakuja Samatar, inatoka Samatar inakuja Modogashe, inatoka Modogashe inakuja Garbatula, inatoka Garbatula inakuja Kulamawe, inatoka Kulamawe inaingia Isiolo. Fire si fire. Fire si fire. Hiyo barabara vile vile, umejua tumesema ya kwanza kutoka Nairobi kupitia Isiolo inaenda Moyale. Hiyo ingine inatoka Mandera kupitia Wajir inakuja Isiolo inaunganisha na Nairobi. Kuna barabara ya tatu ambaye pia inajengwa sasa hivi na imejengwa na hii serikali ya William Ruto, ya kutoka Lamu Port kupitia Ishakani kuja Ijara kuja Garissa kuja mpaka Isiolo, kilomita 321. 321 kilometers from Lamu Port, Ishakani, Ijara, Garissa mpaka Isiolo. Hiyo barabara itagharimu shilingi bilioni 28 pesa ya Kenya. For the first time, President William Ruto is building roads, over 1,000 kilometers of road in northern Kenya, an area which had been forgotten. Ni two term, si two term? Rais Ruto ni two term, si two term? Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term. Jambo la pili ni mambo ya stima. Wakati mmekuja pale niliwaambia ya kwamba tutasukuma pesa ya stima iongezwe kwa sababu Isiolo ni moja ya zile kaunti ambazo zimebaki nyuma mambo ya stima, sana sana kule mashinani. Si ni kweli? Si ni kweli? Program ambayo inaendelea sasa this financial year, pesa ambayo imepeanwa na Rais Ruto ya kuongeza stima mashinani katika town zote katika area ya Isiolo ni milioni 711, 711 million shillings worth of electricity projects for Isiolo County alone. Na vile vile tumekamilisha ujenzi wa kile kiwanda cha stima cha Merti ambazo kitaongeza nguvu ya stima, stima isiwe inakuja ikipotea. So we have an energy electricity plant in Merti ambayo tumejenga. Mimi nilikuwa hapo 2 months ago, imekamilika pale Merti hybridization plant ambayo imegharimu serikali ya Kenya milioni 360, 360 million. Ukiongeza 360 million ya Merti hybridization plant na 711 million ya last mile connectivity ya kupeleka kusambaza umeme Isiolo, inakuja 1 billion shillings ambaye Rais Ruto ameweka katika Isiolo County kuongeza maneno ya stima. Kwa hivyo barabara tumefanya kiasi, na najua bado barabara ni nyingi ambazo zinahitaji kutengenezwa. Najua hata hiyo Garbatula lazima tuunganishe baadaye Garbatula na Merti. Si ni kweli? Ama namna gani jameni? So barabara ni nyingi pale, but we have started somewhere and we are making good progress. Mambo ya stima nimewaambia already about a billion shillings worth of projects are underway. Mnajua ya kwamba vile vile ile program zinaendelea ya mambo ya kujenga manyumba ya bei nafuu, mambo ya kujengea watoto wetu wale wako college mahali pa kulala na kujenga masoko, hiyo vile vile inaendelea na iko mpaka Isiolo. Mara ya mwisho wakati nilitembea Isiolo, najua soko ya Kina tulikuwa tu tunangojea site, wale wanabiashara wa pale watupatie site. Sijui kama mmepeana site, kwa sababu pesa iko ya kujenga soko ya Kina ndio ikuwe ni soko ya kisasa. I hope the business people of Kina will give us the land. Tuwatafutie mahali pa kungojea, tujenge soko, warudi kuuza vitu zao mahali pazuri, mahali ambao ni soko ya kisasa. Vile vile kwa watoto wetu ambao wako katika colleges, Garbatula Technical and Vocational Education Training Institute, ile polytechnic ya Garbatula, hapo tunataka kuwekeza nyumba za wanafunzi 340 na itagharimu serikali ya Kenya milioni 164. We want to build hostels for our children, ndio wakae karibu na shule, wasikae mbali na shule, ndio wasome, wapite mitihani yao, wasisumbuliwe na mambo ya raia huko, wafanye masomo, wamalize, wapite, wasaidie wazazi wao. Kweli si kweli? Hii KMTC yetu ya Isiolo, Kenya Medical Training College, Isiolo Campus, tunawekeza pale manyumba zaidi ya 780 ambayo itagharimu pesa ya Kenya milioni 378. Nirudie, pale KMTC Isiolo Campus, mahali watoto wetu wanaenda kusomea udaktari, kwa sababu hawana mahali pa kukaa, serikali inawajengea manyumba 780 ya wanafunzi kulala, na itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 378. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Wacha nione wale wanakubaliana na mimi ni two term jameni. Vile vile nimesema mambo ya TVET ya Garbatula, nimesema mambo ya KMTC, Affordable Housing Project ya Isiolo Town, the first 200 units ziko 61% complete, ziko karibu kumalizika, na hiyo inagharimu serikali ya Kenya milioni 440. We are building 200 units of affordable housing projects in Isiolo Town at a cost of 440 million shillings. And we are bringing phase 2 pale kiwanja ya Public Works Isiolo. Tunaleta phase 2 ya housing ambaye pia tutaweka manyumba mengine zaidi ya 800 na tutatumia pesa ya serikali pia karibu Milioni 450. Ni fire si fire. Ile miradi inaendelea Kenya ingine ya maendeleo, hata Isiolo inaendelea. Na ndio nawasihi tuishi kwa amani, tusukume maendeleo yetu, na mtu asikuje kukudanganya ati mtu ya upinzani anakuja hapo na kiherehere na kimbelembele na meemee na ujuaji ati kukwambia we mtu ya Isiolo wachana na serikali uende ukakae kwa upinzani. Mtakubali? Mtakubali? Ati mdanganywe mwende mkatafute serikali na already mko katika serikali, mutoke mwende kukatafuta ingine? Hapana. Na wale wenye hiyo maneno sio ati ni wageni Kenya, sio malaika, tunawajua na wamekuwa kwa viti kubwa, wengine mawaziri, wengine sijui nini. Na siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa, hakuna hata project moja ya Isiolo wametetea ikafika pale Isiolo. Na kama ni uongo wanionyeshe. Mimi saa hii nikiwa naibu wa rais, mimi nataka baada ya miaka yangu 2 wakati tunaenda katika election, wakati wa campaign, nataka mniulize, wewe jirani yetu, kwa sababu umekuwa kwa hii serikali na wewe ni mtu mkubwa, deputy president, hebu tutajie ile maneno projects ambao umetutetea tukapata hapa Isiolo, na nitajielezea. Ndio unaona nasukuma hiyo barabara ikamilike, ila ijaanza ianze, mambo ya masoko ijengwe, pesa ya stima iongezewe, pesa ya affordable housing iongezewe. Ndio nisikuje hapa nikiulizwa maswali sina kitu ya kusema. Na wale tunashindana nao tukutane Isiolo, watoe ile walileta wakiwa kwa viti, na mimi nitoe list yangu. I am telling you. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie I will account for my time in office. Mimi sio mtu ya kuzubaa alafu nangojea kuulizwa maswali ambaye sina jibu. Nimejipanga kwa mtihani. Fire si fire. Fire si fire. Nimejipanga kabisa, siwezi anguka hiyo mtihani. Hatutaki wananchi wasumbue, kwa sababu hiyo itachelewesha maendeleo yetu watu wa Isiolo. It will delay our progress. Ama namna gani watu wa Isiolo? Mnataka tuishi kwa amani ama mnataka vita? Mnataka mashindano ya viongozi? Si viongozi wangojee siku yao ya kura inafika? Ule ako na jambo ya kusema aseme siku ya kampeni. Ama mnataka tuvurugane saa hii? Tukae kwa amani. Na mimi nitaenda nitafute viongozi wote wa kila tabaka, hatubagui mtu yeyote. Na mimi nitawazungumzia, nitawasihi kwa heshima, niwaambie tafadhali, ndugu zangu, dada zangu, tukiingiliana namna hii, wale wataumia ni wananchi. Miradi ya watu wetu itakwama, hatutakuwa na kitu cha kueleza watu wakati wa kampeni, kwa sababu mwenye anakimbiza mwingine na mwenye anakimbizwa wote huchoka. Waswahili wanasema muhini na muhiniwa njia ya wote wanafanya nini? Si wote alafu ama namna gani? Mungetaka tuendelee kuweka uwiano katika kaunti yetu ya Isiolo, kuwe na makubaliano, tutafute watu wetu tuwaweke pamoja, wakae kwa amani, wakae kama ndugu na dada. Na hiyo kazi mimi nitaisongesha mbele, kwa sababu mimi siwezi kuwa jirani hapa na kaunti yangu inaumia umia, siwezi kubali, lazima nifanye hiyo kibarua. Kwa hivyo mahali nimeona tumelemewa kidogo ni mambo ya kujiandikisha kwa bima ya afya. Isiolo County is not doing so well. Only 21% ya watu wetu wamejisajili. Out of a target of 268,000 residents, only 59,000 have registered. Hiyo iko chini. Nataka ni tumane kwa heshima kwa wazee wetu, viongozi wa dini, Nitumane kwa community health promoters na wazee wa nyumba kumi, tafadhali muhamasishe watu wetu wajipatie bima ya afya, ndio mtu akiwa mgonjwa hiyo bima ya afya impunguzie gharama ya matibabu. Watu wengi wamepoteza mali yao, watu wengi wameuza magari, wameuza ardhi, wameuza mifugo kugharamia gharama ya juu ya matibabu. Dawa ya kupunguza gharama ya matibabu ni kujisajili katika shirika la SHA, upate bima ya afya. Ukienda hospitali ile gharama inakuja chini, na tunaboresha hiyo program ndio tuhakikishe ya kwamba tumeweka madawa ya kutosha katika mahospitali yetu, tumeweka wahudumu wa afya wa kutosha, na vile vile tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna equipment ama machine ya kupima watu magonjwa wakienda hospitali. Umeona tumeanza 2022 already, tumeanza kwa kuajiri wale community health promoters na tukawapatia vifaa vya kupima afya ya wananchi wakiwa nyumbani, kupima blood pressure, kupima sukari. Lakini sasa hiyo wahudumu wa afya, hiyo mambo wanafanya ni afya nyumbani. Mtu akienda hospitali tunataka akute ile equipment ambayo inahitajika, MRI, CT scan na ile machine kubwa kubwa ambayo itamsaidia kupata matibabu. Kwa hivyo nawasihi community health promoters, chiefs wetu na assistant chiefs, wazee wa vijiji na nyumba kumi, viongozi wa dini na wazee wetu kwa jumla, tafadhali tuhamasishe wananchi wa Isiolo. Isiolo is number 3 from bottom kwa registration percentage wise. Out of 47 counties, Isiolo iko number 45. Sasa sitauliza kama ni fire kwa sababu hapo si fire. Hapo si fire. Lakini kwa mambo ingine Isiolo ni fire. Kwa mambo ingine Isiolo ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana. Mimi nilikuwa nataka mjue hapa, niwakaribishe hapa na niwahakikishie kwamba leo haitakuwa mara ya mwisho nyinyi kutembea hapa. Ya, tahakikisha kwamba munatembea hapa. Na so, kuna mahali kabarabara kamekwama, tunataka kuharakishe ndio mfike hapa faster faster. Mkirudi tena mtakuta imepita imeenda huko chini, teremuke mpaka huko. Sababu lazima tutengeneze hii dunia yetu, ama namna gani? Ama namna gani? Na tukitengeneza hii dunia yetu, tunatengeneza dunia yetu sisi zote. Na nyinyi ni majirani. Kwanza hii Meru National Park iko hapa, hata haifiki 5 kilometers from here. Pande ile ingine ni Kina. Hata watu wengi wanatoka hapo wanaenda sokoni Kina kununua mifugo. Watu ya kutoka hapa kwangu. Nyinyi si ni majirani ya ukweli? Si ni majirani ya ukweli? Sasa siku ile nitakuwa na wageni, nyinyi ndio nitaita mkuja mapema munisaidie kukaribisha wageni hapa. Ama namna gani? Mumesema ni two term. Mumesema ni two term. Ya ukweli. Rais Ruto ni two term. So nikimuona nimwambie mnataka kwenda Ikulu. Na nimwambie akuja Isiolo. Na nimwambie yeye ni two term. Ni two term. Lakini nikuulize, na mimi hata mimi niko kwa hiyo hesabu. Niko kwa hiyo hesabu. Wangapi wanasema ni two term, ni two term, ni two term? Nilikuwa nafikiri mmesahau jirani yenu. Bas, kwa hivyo nawashukuru sana. Nataka sasa, kwa sababu kuna maneno nataka kusema hapa ya namna hii namna hii. Kuna niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mbona mnakaa kama watu wamesoma barua ikiwa kwa bahasha? Mumesoma? Mumesoma ikiwa kwa bahasha? Nyinyi ni fire.
Nyinyi ni fire. Naona mmeshika rada. Nimesahau kusema iko sub county niliwapatia pale, zingine zimeanza, zingine zimekawia. Ile imebaki mimi naenda kutoa zitoke. Na pia wakati nilikuwa waziri wa usalama, mnajua hakuna county nilitembelea kwa wingi zaidi ya Isiolo. Si ni kweli? Kwa hivyo pia wakati nilikuwa pale, shida moja ya kiusalama ilikuwa kwa sababu hakukuwa na mambo ya simu. Sasa tumepata 19 spots ambazo tunaweka vikingi ya simu katika Isiolo County. 19 villages. Hiyo Isiolo inaenda kuwa covered completely. And right now construction is ongoing for 19 new masts for electricity connectivity. Tunajenga hiyo kutumia pesa ya serikali inaitwa Universal Service Fund, ambayo tunapatia telco companies kama Safaricom, tunawapatia pesa kutoka Universal Service Fund ndio watujengee hiyo vikingi vya simu, ndio usalama uimarike na watu wafanye biashara. Na hiyo 19 masts zinajengwa sasa hivi tunavyoongea, na ndio tunasema ni two, ni two, ni two, ni two. Na kwa sababu Rais Ruto ndiye anatujengea ile barabara ndefu hiyo ya 750 kilometers ya kuunganisha Mandera, Wajir na Isiolo, ndiye anatujengea barabara ya kuunganisha Lamu, Tana River, Garissa mpaka Isiolo. Ndio ametuwekea hiyo vikingi ya simu. Ndiye ametoa bilioni 1 ya stima, 711 million ya kuweka stima kwa vijiji na kiwanda ya stima cha Merti 360 million. Kwa sababu Rais Ruto ndio ameleta hiyo mambo nimesema ya affordable housing pale Isiolo Town. Ndio anatujengea vyumba vya kulala vya wanafunzi Garbatula, TVET na KMTC Isiolo. Kwa sababu Rais Ruto amefanya hiyo vitu, ndio tunasema yeye ni fire. Yeye ni, yeye ni, na yeye ni two term. Ni two term. Ni two term. Kuna watu wachache nataka wakuje hapa waseme jambo na dakika moja, dakika moja moja tu, alafu kuna wakimaliza niseme ile kitu. Ha? Ha? Ati nini? Damu ya crocodile ile ya Wasonyiro iko mpangoni, sijaitaja because najua mahali imefika. Ananikumbusha ile damu yetu ya maji pale, naisukuma kabisa kama gari ya miraa. Wacha hivi nitakuja kutangaza. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Bas, kuna watu wachache waseme jambo jambo, alafu niseme ile kitu. Umeshika hiyo network? Ni nani huyo anaitwa Mzee Fayo? Sema kitu Mzee Fayo, kuja hapa.
Oh yes. Habari zenu watu wa Isiolo. Ruto ni tu, Ruto ni tu, na vice wake na gavana wetu na women rep yetu. Asanteni sana. Basi
Anasema MP.
Jivoji, Jivoji,
Hey. Bas
sawa.
tusivurugane sana, si tumesikizana? Tumesikizana, tumesikizana.
Kuna shida gani?
Endelea, endelea mzee. Anasema MP.
Sawa, mheshimiwa wetu na Mheshimiwa Samal, Mheshimiwa Samal, Mheshimiwa Samal, asanteni sana, asanteni kwa kunikumbusha.
Bas.
Basi Your Excellency, nafikiri yale tumejipanga kuongea yote wewe umeongea, lakini kuna chache wewe umewacha, na hiyo nitasema moja moja. Nafikiri kitu cha kwanza tunakushukuru Wewe kutambua watu wa Isiolo kama jirani wako na ukatuita leo ukatuambia wajirani kujeni tukae pamoja tukule pamoja. Hiyo ni shukrani moja kubwa sana kwa wale wanaelewa. Nafikiri kuna vice president wengi wamepita, lakini hakuna wale wametukaribisha hivi vile wametukaribisha. Hakuna. Your Excellency, kweli serikali ya Ruto, ya Mheshimiwa Ruto ametufanyia maendeleo mengi sana. Nafikiri zote wewe umeguza na kuna chache wewe umewacha. Kile imebaki ile wewe hujataja. Sisi kama watu wa Isiolo, serikali ya Mheshimiwa Ruto ametupatia sub county kama Cherab moja, Oldonyiro, Sericho, kuna nafikiri kama mbili hajagazetiwa Gagaramara.
Imebaki Kina na Ngaremara.
Nafikiri kwa sababu ya kazi yenu nzuri, fire si fire basi. Your Excellency, nafikiri kwa kazi, nyinyi ni watu wa kazi, hata zile zimebaki mtafanya nafikiri. Tunatarajia mtatufanyia.
Asante.
Jambo lingine, Your Excellency, kweli barabara vile wewe umetaja kutoka Mandera ukaleta mpaka Isiolo. Lakini kuna mahali moja hata gavana yetu amefuata mara nyingi na anaongeaga sana. Hiyo ni barabara kutoka Isiolo kufika Kula Mawe kudivert to Merti. Hiyo ndio mbabaki. Sababu najua hata sisi tunataka lami. Mimi ni msaliwa wa Merti huku. Hata sisi watu huko tunataka lami kwa sababu magari buses akienda kurudi lazima iende gariji kwa sababu ya barabara mbaya. Your Excellency, saidia gavana wetu, hiyo barabara tupigiwe lami kabla hii term yenu aishe. Two term. Basi Your Excellency, yangu ni hiyo machache.
Well done.
Tunakushukuru na tunashukuru serikali yako, serikali yenu ya Mheshimiwa Ruto. Kazi ile imebaki tunataka tumalizie, na fikiri yale imebaki imesema.
Baba Mzee Fayo, nimesikia mambo yako.
Najua ndio mimi nimefurahi sana, ndio hata kidogo maneno kwa hivi najua kufurahi zaidi hata naweza lia.
Mimi yo.
Asante.
Shuka, shuka pole pole, shuka pole pole. Well done. Asante, very good mzee. Naomba tuongee kwa ufupi. Osman Bidu kwa niaba ya jamii ya Wasomali. Sema kitu mzee. Asante baba. Sema kitu mzee.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mungu asifiwe.
Amen.
Habari zenu yote.
Mzuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kitu ya kwanza. Ya pili tunamshukuru viongozi yetu ambao walituita sisi hapo, hasa kiongozi yetu ambao jirani yetu alitukaribisha hapo, tunabongeza yeye.
Tusikize mzee. Tusikize mzee.
Bongezi yako ni ya president, yote mbili iko pamoja. Kitu ya kwanza, nyinyi nasikia vile maendeleo ambao mmeletewa nyinyi, na mbeleni sisi hatutapata. Kitu ya kwanza, wa Kenya kabila mbili, wafugaji na wakulima. Sisi wakulima mbeleni wamesahauliwa, serikali ya mbele yote wametusahau.
Wafugaji. Wafugaji.
Lakini kama sisi saa hii tunachochewa, iko wapi? Na saa hii serikali ni sisi wafugaji. Kwa hivyo tungeshukuru serikali ya Rais Ruto, tungemshukuru kwa sababu kama mtu amekaribisha we, ameongeza we kwa serikali, we ingefaa kuinua yeye, lakini sio kuchochea ambao sisi tunazungumza nyuma yake. Kwa hivyo Deputy President yetu tunamshukuru na maendeleo ambao wewe alituletea tunampongeza wewe sana, pamoja na rais yetu.
Thank you very much. Thank you.
Ile kidogo na baki two term, two term, hata three.
Sema two term. Two term. Asante mzee. Mzee ako na network.
Ya pili ni alinifurahisha kwa sababu Alisema serikali yetu ya Isiolo tunapambana kidogo.
Yeah.
Unajua lazima dume mbili kwa kubwa ndani ya mali anapigana. Dume yetu anapigana. Kwa hivyo serikali yetu ni wewe ndio baba pamoja na president, lete hiyo watu pamoja, Waisiolo yote wasikizane. Tusiweke hiyo vita yao wasiumize nyasi. Tunaomba maendeleo ndio tuumia.
Very good.
Kwa hivyo tunamshukuru serikali yake pamoja na wewe. Kwa hivyo endesheni hivyo serikali, na tuko nyuma yenu na hakuna kusitasita. Kwa hivyo asanteni. Two term.
Two term.
Two term. President Ruto pamoja na deputy yake. Asanteni. Shukrani.
Huyu mzee ni fire.
Asante.
Huyu mzee ni fire. Kwa niaba ya jamii ya Waturkana, Mama Magdalene Krion. Sijui kama wapi dada yetu? Asante. Yes, our sister there.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your Excellency, sisi tunashukuru sana kwa mwito wako kutuita sisi kufika mahali hapa. Mimi ninaitwa Flavia Sande Kamais. Dadangu aliniambia niongee kwa niaba yake na ndio maana nimesimama. Sisi tunapenda Kindiki sana kama Waturkana kwa sababu ile siku alikuja Lotiki tulionyesha urafiki, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo sisi tunasema ni asanti wewe kutuita hapa, tunasema ni asanti pia kwa kutambua jamii ya Isiolo kama majirani. Na sisi kitu tunaomba tu ni Ngaremara police post irudishwe kwa sababu insecurity pia inaanza kuinuka, lakini tunashukuru wale watu wetu wako Daaba, ng'ombe ikitoka upande hii wao wanarudisha.
Okay.
Tushukuru kwa sababu ya warani.
Very good. Asante. Very good.
Tunashukuru pia last year vijana walipokea mchango yao, na next week tarehe 4 5 wako na harambee ingine.
Asante. Thank you.
Tunaomba sasa ufike in person vizuri zaidi. Maneno ingine ambaye ninataka kusema ni ya kwamba tuko na sehemu ambaye tuko na shida ya shule. Alamach, Eremet iko shule, Alamach na Lotiki hatuna shule. Watoto wanaumia na wengi wako nyumbani. Na wakati kunanyesha hata wale wachache ambao wazazi wanaweza kwenda mahali pale inakuwa ngumu wao kufika. Kwa hivyo tunaomba shule iweze kujengwa pale na itakuwa vizuri. Kama Ngaremara tunaomba pia tertiary school iweze kujengwa mahali pale kwa sababu mchanga bado iko na iliweza kutengewa. Kwa hivyo hiyo colleges badili inapelekwa mbali, irudishwe iwekwe mahali hapo. Kitu ingine ile ningetaka kusema, tunashukuru sana kwa sababu tumesema ni two terms, si ndio?
Kabisa.
Na sisi wengine tunasema until further notice. Kwa sababu two term, long term, iendelee tu, iendelee tukisonga na huko.
Nasema long term. Long term. Sema long term, long term, long term.
Tunashukuru pia kama jamii wa Turkana, kuna ule mrembo ako pale, ukiangalia pale anaitwa Josephine Kirion. Huyo naye mlimweka mahali, lakini tunataka pande pande juu kidogo. Kwa hivyo hiyo fikisha president hiyo maneno, alafu sasa mimi ninamalizia kwa sababu litaja maneno ya stima, sisi tunaongojea. Tumeshafanya tayari wiring, ni stima tu imebaki ifanye nini?
Very good. Very good. Yake.
Sasa hii ni kwa wananchi ya Isiolo. Mimi ninasema namna hii, kama wamama, si mnajua usiku vile mnatufanya vizuri. Kitu ikikuwa ndani tunasikia vizuri, na ikitoka nje tunasikia. Kwa sababu mama ukimtenda vizuri,
Ulikuwa unasema mambo ya serikali.
ukimtenda mama vizuri anaamuka akisema anaweza, akifagia vizuri sana.
Huyu dada yetu ni fire. Huyu dada yetu ni fire.
Kwa hivyo sisi tunashukuru kuketi ndani ya serikali kwa sababu tayari Waturkana wako ndani ya serikali. Nyinyi jamii wa Isiolo mkikubali kukaa nje ni shauri yenu. Ukikaa nje hakuna maendeleo, hakuna kazi. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana.
Thank you very much.
Na wakati tulikuwa tunakuja tulikuwa tukiimba wimbo wa Gachagua kwa gari, tukisema ya kwamba ole wako, ole wako wewe Gachagua, 27 ikifika, 2027 ikifika, mlima Gachagua yajua ya kwamba si ya nini, ya Wakikuyu wala Wameru peke yake. Mlima iko kubwa na lazima tutaguza tukiwa wa Mungu awabariki.
Ni kweli. Ni kweli. God bless you. We, hiyo dada yetu huyo